Karibu kwenye channel yetu ya Android Tutorials. Leo utaweza kujifunza baadhi ya vitu basics ambavyo unatakiwa uvijue wakati wa kutumia Android Studio pindi unapotengeneza application yako ya Android. Ni vitu muhimu ambavyo unahitaji kuvifahamu kabla ya kuendelea na tutorial zingine. Kwa hiyo karibu sana. Bila kupoteza muda, tuanze na kutengeneza project mpya katika Android Studio yetu. Katika description nitaweka video ya jinsi gani unaweza ukainstall Android Studio bila matatizo yoyote, kwa sababu ni changamoto pia kuinstall Android Studio. Na pia nitaweka linki ya kudownload Android Studio kutoka kwenye official website ya Android Developers Project. Katika sehemu hii tunaona kuwa tuna machaguo mengi na tofauti tofauti ambayo kimsingi unapaswa kuyajua, lakini kwa sasa hivi tutaenda ndani zaidi, yani kuangalia haya machaguo yote, bali tutabaki kwenye empty activity, yani tutachagua empty activity peke yake. Hizi basics na nini tutaziacha, tutachagua empty activity. Then hapa tuta configure project yetu kwa kuipa jina. Nitasema jina lake ni my say first app. Kama ulikuwa unafuatilia kwa makini, uliona hapa ili package name inabadilika. Package name unaweza ukaandika jina lolote, lakini unatakiwa uhakikishe kuwa jina hilo ni unique, kwamba halitofanana na package name ya application nyingine. Na hii hasa hutumika pale unapoenda kuweka application yako kwenye Google Play Store. Kwa mfano, ukiandika package name ambayo inafanana na package name ya application ya WhatsApp, basi ile ya Play Store itakukatalia kwa sababu utasema package name is the same. Hii inayofuata hapa chini ni location ambayo hii project yetu na project files zinaenda kuwa saved. Na kama nilivyosema hapo awali, tusema kwamba tunaenda kutumia Java programming language kwa ajili ya tutorial hizi, na hapa ndipo tunaenda kuchagua Java. Kuna lugha mbili, kuna Kotlin na Java, lakini sisi tunaenda na Java. Lakini kama unahitaji Kotlin kuna tutorial basi nitatengeneza tena kwa ajili ya Kotlin. Na unapokuja kwenye suala la minimum API level, hapa tunamaanisha kwamba tunajaribu kutarget smartphone zenye Android version ngapi. Kumbuka Android version inapokuwa kubwa, basi namba ya smartphone ambazo application yako inaweza kuwa installed inapungua. Kama hapa ulivyoona nimeweka Android version 8.0 Oreo, na tumeona kwamba 6% peke yake ya devices ndio zinaweza ikarun hii application yetu. Sasa ili kuhakikisha kwamba tuna support mpaka zile application, I mean tuna support zile simu za nyuma kidogo ambazo zimekuja na Android version 4.0 na onwards, hatutaenda zaidi ya hapo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kama hizi Handcam na Gigabit zimekuwa sio supported tena na Google. Kwa hiyo tutaishia hapa kwenye API level 14 ambayo kimsingi ni 1% ya devices zote zinaweza ikarun hii application. Baada ya kumaliza hapo tunasema finish. Na kimsingi wakati project yetu inarudi, unaweza kuona kuna sehemu kubwa tatu zilizogawanyika katika screen yetu, yani Android Studio. Kumradhi. Sehemu ya kwanza ni hii hapa ambayo unaiona, sehemu ya pili ni hapa, na sehemu ya tatu ni hapa. Hizi sehemu ndizo sehemu ambazo mara nyingi tutakuwa tunajihusisha nazo wakati tunatengeneza hizi project yetu au Android application yetu na kila na vitu vingine. Unaona ni completed successful. Kama una tatizo lolote katika kutengeneza project kwenye Android Studio, naomba uandike kwenye section ya comment ukieleza tatizo hilo, either kama imeshindikana kubuild ama kuna error yoyote ambayo imejitokeza hapo, nami nitakusaidia. Basi kama unavyoona ndugu mtazamaji, ni kwamba tuna sehemu tatu ambazo zimegawanyika katika Android Studio yetu hii. Msingi tunaona kuna hii Sehemu hii hapa sehemu na hii hapa sehemu. Hazina majina maalum kwamba hii sehemu gani, hii sehemu gani, hii sehemu gani, lakini hapa ni sehemu ambayo inatumika sana kuangalia structure ya application yako. Unaiona structure ya application yako katika hii sehemu. Hii sehemu pia ni kwa ajili ya kuandika kodi za Java, kwa sababu hii ni main activity.java. Nitakuja kuelezea kwa nini imekuwa hivyo, na kuna activity main.xml pia nayo imegawanyika katika sehemu tatu. Ni sehemu ile ile, lakini ukija kwenye main activity.java ni sehemu moja, lakini ukija activity main.xml imegawanyika kwenye sehemu tatu. Main activity.java hili ni jina la activity ambayo limetolewa na Android Studio, lakini unaweza ukaspecify jina lako mwenyewe wakati unaita activity au unatengeneza activity yako, lakini ikimaanisha kwamba main activity ni activity ya kwanza ambayo ukifungua application yako basi inaonekana kwa mtumiaji wa simu ambaye anatumia application yako kwa muda huo. Na kwa haraka haraka activity ina represent ile screen ambayo mtumiaji huwa ana interact nayo, yani mtumiaji huwa ana interact na application yako kwa wakati huo. Kwa mfano, unaweza ukafungua application ya WhatsApp na ikafunguka sehemu ya chat, ile ni activity moja kwa mfano huo, ingawa kuna fragments na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi hatutoenda ndani, tutaangalia activity kwa uchache kidogo. Na kwa huu main activity.java, maana hapa ndipo kodi za Java zinaandikwa kama nilivyowaambia awali kwamba tutatumia Java. Yeah, ni hapa tunapoandika hizo kodi za Java. Na hapa kwenye activity main.xml ni upande wa design ya activity yetu. Kama unavyoona tuna hii activity au hiyo screen ambayo sisi tunahitaji kuidesign ili mtumiaji wetu wa hii application aweze kutumia application yetu. Kama tunahitaji kuweka button, tunahitaji kuweka kitu kingine, inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo katika activity main.xml kuna upande wa design pamoja na upande wa text. Upande wa design ni kwamba unaweza uka drag na kudrop views kutoka kwenye palette kuja kwenye activity yako, na kimsingi kila views ina attribute zake. Kwa ukija upande wa huku unaona attribute hizi zote ni attribute za text view ambazo kimsingi ziko tofauti baadhi na baadhi ziko sawa na attribute za button. Kwa mfano hapa tuna on click, lakini kwenye hii text view hatuna on click. Labda nikuze kidogo uweze kuiona. Hii ni text view ambayo ni hello world, na hii hapa ni button. Kutengeneza hello world unatumia text view na hii button ime drag kwa njia ya design, lakini kwa njia ya text unatakiwa uje kuandika hizi kodi ambazo unazoziona hapa, ndio zinakuwa zinatengeneza kitu kama hichi. Na tutajifunza sana kwa njia hii hapa ya kuandika XML code ili kutoa output kwenye screen yetu hii hapa. Kwa hiyo kwa sasa nitaifuta hii button sababu itakuwa haina umuhimu, na hii ni kwa sehemu ya hiyo design peke yake, kwamba kuna hizi sehemu tatu na hizi zote text view, button, image view, hizi zote zinaitwa views. Tuna layouts, tuna vitu vingi vingi, containers, lakini kwa sasa hatutaenda huko ndani. Ukija upande wa pili, ambapo nisema upande mwingine hapa wa sehemu, nisema ziko tatu, kuna upande wa structure ya application yako. Kimsingi application yako imegawanyika kwenye files tofauti tofauti. Kuna manifest files, Java files, pamoja resource files na files zingine zote. Kama ndugu mtazamaji huoni hii structure ambayo mimi nayo hapa, unakuja hapa kwenye hii drop down arrow, unabonyeza, unakuja kwenye Android. Kama upo kwenye project basi unatakiwa uje kwenye Android. Yote hii structure unaweza ukaipata hata kama ukiwa kwenye project, unafungua kwenye hii drop down arrow, unakuja kufungua kwenye app, resources, main, Java. Okay, unaona zote hizi tunazipata.
Kama unavyotumia, lakini kwa njia ambayo ni simple ni unaweza kutumia hii Android. Kwa hiyo ukianza na manifest file, manifest file ni file ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya application yako kucommunicate na Android operating systems, kwa sababu hiyo manifest.xml huwa mara nyingi inabeba taarifa muhimu kuhusu application yako, kwa mfano kama activities ambazo zipo kwenye application yako, services, broadcast receivers, permissions na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa defined ndani ya Android manifest file, lakini ni muhimu kuwepo kwa ajili ya application yako kuweza communicate na Android system. Ukija kwenye upande wa Java, kama nilivyokuambia na mtazamaji, ukifungua kwenye hii package name com.sula.my first app utakutana na main activity ambayo ndio ile niliokuelezea hapa. Na sehemu nyingine muhimu ni hii res ambayo kirefu chake ni resources, kwamba hapa tunakutana na subdirectories nne kimsingi ambazo ni drawable, layouts, mipmap pamoja na values. Hizi resource files ni muhimu. Resource files ni zinatumika kwa mfano application yako ikiwa na picha, ikiwa na video, ikiwa na maandishi au maneno yoyote, basi hivyo vitu vinawekwa ndani ya resources file au inaitwa resources kwa ajili ya application yako. Hivyo vitu kama picha huwa vinakuwa saved kwenye drawable subdirectory ya resource files, lakini layout vile vile inakuwa stored ndani ya vile vile. Kwenye layout tunakutana na activity main XML kama nilivyotoka kuelezea, ina sehemu zake hizi tatu nilishaelezea. Na kwenye mipmap hapa sasa ndipo tunakutana na baadhi ya pictures ama icons sababu ni .png ambayo application yako inapokuwa installed kwenye simu ya mtumiaji, simu ya mtumiaji, mara nyingi kama hujaweka default au kama hujaweka icon ya application, basi Android system inatoa icon kwa ajili ya application yako kutoka kwenye hii folder ile la bitmap. Hizi ni zinakuja na Android Studio, kwa hiyo sio kwamba mimi nimeziweka au kwamba wewe utakuja kuziweka, hizi zinakuja. Na ukiangalia ndugu mtazamaji, unaona kuna HDPI, MDPI, XHDPI, XSHDPI na kadhalika. Hizi zinamaanisha kwamba tuna screen tofauti tofauti za simu ya smartphones. Kuna mwenye screen kubwa, mwenye screen ndogo, mwenye tablet na kadhalika. Hivyo basi wakati wa kuonyesha ile icon, mtu mwenye tablet huwa anaweza kuona icon ambayo ni kubwa kidogo na mtu mwenye simu yenye screen ndogo. Hivyo basi kama ukiwa umetumia icon moja ambayo kimsingi yenyewe ni ndogo, basi kwenye mtu wa tablet ile icon ataiona kwa resolution ambayo ni hafifu. Hivyo basi unatakiwa uweke icon zako katika mfumo ambao unaweza ukawa una responsive, kwamba tunatengeneza icon kwa ajili ya tablet, tunatengeneza icon kwa ajili ya hii screen size hii na hii na hii. Ndio maana halisi ya hizi unazoziona hapa. Tutakuja kuelezana vizuri zaidi kuhusu hizi HDPI, MDPI na kadhalika. Pia vile vile tuna values subfolders ambayo inapatikana under resource directory, ambayo yenyewe ndani yake ina colors, ina string pamoja ina styles. Colors mara nyingi huwa tuna define color zote ambazo tutakuwa tunazitumia ndani ya application yetu, huwa tuna define hapa, lakini sio kwamba ni lazima kuzidefine rangi zako hapa. Unaweza ukadefine rangi zako ndani ya activity main.xml humu ndani kwa kuandika nili text color kama unatumia text, au kwenye design unaweza ukatafuta attribute ambayo inahusika na masuala ya rangi kama hii hapa text color, then ukachagua au ukaandika hexa code au ukaandika jina la rangi. Pia tuna strings. Hapa ndipo maneno yote ambayo yapo kwenye application yako huwa tunayaweka hapa. Kimsingi sio lazima kuandika neno ama maneno hapa na kwenda kulinki kwenye activity yako. Unaweza ukaandika moja kwa moja kwenye activity yako .xml file, then haina shida, lakini wana suggest huwe unaandika hapa ili kwa itakusaidia kama uko una translate application yako kwenda kwenye lugha nyingine.
Namaanisha lugha za kuongea kama kutoka kwenye Kiingereza kwenda kwenye Kichina na hivyo na vitu vingine. Na ukiangalia sehemu ya tatu kuna styles. Hii hapa ina define appearance ya application yako. Lakini ukiona kwenye string kuna kitu imeandikwa my first app. Hili ni jina ambalo tuliandika wakati tunatengeneza hii project. Na ukiangalia ina closing, ina opening tag ya resources na closing tag ya resources, lakini ndani yake kwenye hii XML files tuna open tag ya string ambayo ina name kama app name pamoja na closing tag, lakini ina value my first app. Sasa hii inatumika kwenye Android manifest file ambapo ni sehemu ya Android label unavyoiona hapa my first app. Ukibonyeza inaonekana kwa makini zaidi kwamba imetoka kwenye at string slash app name strings slash I mean string slash app name. Hii hapa, hii ni name, lakini kwenye hii tag ya string na value yake ndio imekuwa displayed hapa hivi, ambayo ndio label sasa inaonekana kama jina la application. Pia ukija kwenye mipmap hapa unaweza kuona hizi kuna hizi IC Rancher ambazo zinatumika ku display kama icon ya application haitowekwa kwenye, inaweka hili default icon ambapo yenyewe inawekwa kwenye hii hapa Android icon unavyoona mipmap at mipmap slash IC Rancher kama unavyoona ndugu mtazamaji. Na pia vile vile kwenye styles kuna baadhi ya vitu kama colors zimekuwa defined hapa, lakini imetoka kwenye file la color.xml. Hizi hapa hizo zimekuja kuwa defined kwenye styles, lakini pia hii style ya application yetu jinsi inavyoonekana pia imekuwa defined kwenye hii style.xml na imekuwa imeitwa, yani imekuwa called kwenye Android themes kwenye upande wa Android manifest file. Kwa unaona manifest file ni file ambayo ni muhimu sana application yako iwe nayo, na lazima uzifahamu kidogo hizi structure jinsi zilivyo ili uweze kuelewa vitu kama hivi vinavyofanya kazi. Natumaini utakuwa umenielewa. Kama kuna tatizo lolote au shida yoyote ama swali lolote niulize kwenye comment ama kwenye email yangu ambayo iko kwenye description. Kwa hiyo tutakuja kuendelea na text view pamoja na attribute zake, tutaangalia moja baada ya nyingine katika tutorial inayokuja. Asante, usisahau kushare hii video ili wengine wapate kujifunza zaidi na pia subscribe. Kwaheri kwa sasa.